Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi kingine cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana kuhusu mambo muhimu ambayo mfungaji anatakiwa kuyafahamu. Leo tukiwa tuko katika sehemu ya 4, tutakumbushana kuhusu jambo muhimu sana kwetu sisi, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Suratul Baqara baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman kana maridhan au ala safarin, yule atakayekuwa katika mwezi wa Ramadhani amepata ugonjwa au akawa yuko katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, mtu huyu ale kisha atakuja kulipa katika siku za mbeleni. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah subhanahu wa ta'ala anakutakieni wepesi. Wala yuridu bikumul usra, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakutakieni mambo mazito. Ndugu zangu katika imani, hii ni nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa na tunapaswa kuitumia. Ikiwa upo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaumwa kiasi ambacho unaona kwamba kwako wewe kufunga ni taklifu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ametoa nafasi kula. Baada ya kumalizika Ramadhani, hizo siku za mbeleni utakuja lipa zile siku ulizokula, ni moja, ni mbili, ni 10. Na ikiwa mtu umepata safari ukaona taklifu kwamba mimi nasafiri, kwangu mimi itakuwa ni tabu kufunga, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa nafasi kula. Halafu utakapokuwa imemalizika Ramadhani utahesabu yale masiku uliyokula na utalipa. Hii ni nafasi ambayo Muislamu amepewa, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia, tunawatakieni nyinyi wepesi wala hatuwatakieni nyinyi uzito, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini nyepesi, sio dini nzito. Mtu hakalifishwi kwa jambo ambalo haliwezi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya njema na atupe wepesi wa kufunga na atujalie katika kufunga mwezi kamili na atukubalie saumu zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.